Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yawashai Bahashem Raka Kadash. Yahawa ni jina la Mungu kwa Kiebrania, Bahashem ni kwa jina la Yahawashai, ni jina la mnayemwita Yesu bila kujua jina lake anaitwa Yahawashai, ikimaanisha anayeokoa, anayeokoa wana wa Israeli, au naweza kusema mkombozi wa wana wa Israeli. Bahashem ni kwa jina la Rakaa Kadash ni Roho Mtakatifu kwa lugha ya Kiebrania cha zamani kinaitwa Paleo Hebrew. Paleo ikimaanisha ancient. Kwa unaposema Paleo Hebrew it means ancient Hebrew, Kiebrania cha zamani ambacho baba zetu na babu zetu walizungumza wakiwa katika nchi ya Israeli, nchi ya ahadi. Heshima maradufu ni kwa wazee na mitume wote wa GMS ambao wamenifundisha ukweli huu. Salamu na amani ni kwenu nyote kaka zangu na ndugu zangu wa GMS ambao mnapambana kona zote za dunia kuufikisha ukweli huu ili kuijenga Yerusalemu kama ilivyokuwa hapo awali. Ni siku nyingine tena ambapo nakuja na somo nakuja na kichwa cha somo kinachosema kwamba sisi sio wanaharakati, au tunasema kwamba sio wapigania uhuru. We are not freedom fighters, we are not activists, sio wanaharakati au huduma hii au ukweli huu, this is truth or this ministry is not a freedom fighting, sio harakati za kupigania uhuru, sio harakati za kupigania uhuru kutoka kwenye makucha ya mtu mweupe, kwa sababu nakuja na kichwa hichi cha habari kwa sababu ya mambo ambayo yametokea nafikiri ndani ya wiki hii au hiyo wiki iliyoisha hapo mapema tu, baada ya kuonekana baadhi za kempu baadhi ya kempu wamekuwa wameingia migogoro na watu wa mataifa. Tunaona pale wale wanaojiita Watchmen for Israel baada ya kuingia kwenye ugomvi na wale wa Palestina, lakini pia tuliona na hawa wanaojiita SAPK na wao kuingia kwenye ugomvi na wa Palestina. Sasa kaona nije na hichi kichwa cha somo kinachosema kwamba sisi sio wanaharakati, sio wapigania uhuru. Kuwa nabii haimaanishi kwamba wewe ni mwanaharakati. Kazi yako ni kuhubiri. Kumhubiri nani? Kuwahubiri wana wa Israeli, kuwaamsha wana wa Israeli na sio kuwaamsha mataifa mengine. Sio lazima wewe uwahubirie mataifa mengine kuwaambie kwamba sisi ni wana wa Israeli. Hapana, kazi yetu sisi ni kuwaamsha ndugu zetu wana wa Israeli na kuwaambia watubu, kwa sababu hao ndio watu wa umuhimu na sio mataifa mengine yoyote. Kwa haina maana yoyote unapoanzisha ugomvi na mataifa mengine ili tu watambue kwamba sisi ni wana wa Israeli. Unataka upate nini kutoka hapo? Kwamba wao wakishatambua kwamba sisi ni wana wa Israeli, nini kitatokea? Au utapata faida gani? Utapata faida gani? Na haitaonekana kwamba wewe ni muoga Unapoepusha ugomvi au unapoepukana na magomvi. Kwa sababu hata Yahawasha alipokuja, alipotukuta kwenye utumwa wa Warumi, hayo ndiyo alikuwa mahubiri yake, kwamba lazima usome alama za nyakati. Sasa hivi lazima usome alama nyakati. Tuko kwenye kipindi gani? Tuko kwenye kipindi ambacho wana wa Israeli tunachukiwa na mataifa yote. Tuko kwenye kipindi ambacho mataifa yanatutafuta ili mradi watupate namna ya kutushtaki. Sasa wewe unapokosa kuwa na akili, unapokosa kuwa na hekima, unaweza ukajikuta unaishia pabaya kwa kujitakia. Maana kuna kujikuta huko pabaya kutokana na destiny. Hatuwezi kujizuia kwenye haya, hatuwezi hayo ya kufanyiwa ubaya, kufanyaje, hayo yanabudi kuja kwa sababu ndio tuko kwenye nyakati hizo. Lakini unaweza ukajikuta huko kwenye sehemu mbaya, huko jela, umeuliwa kwa kujitakia, kwa sababu ya kukosa hekima, ya kukosa ujanja. Yahawasha alituambia tunatakiwa tuwe wajanja kama nyoka, wapole kama ua, kama njiwa. Njiwa kididi hapo kidogo ukimtishia anaruka, anaenda sehemu nyingine kutafuta malisho yake. Unatakiwa utumie akili. Kama ulikuwa unahubiri, watu wamekuja wamekuvamia kwenye kempi yako, huna haja ya kubishana nao, huna haja ya kugombana nao. Ondoka, nenda kahubiri sehemu nyingine. Sehemu za kuhubiri ziko nyingi. Hiyo ndio hekima na ujanja. Vinginevyo unaweza ukajikuta huko sehemu mbaya. Hebu tusome hii kitabu, tusome scripture kutoka kwenye mafundisho ya Yahawashai mwenyewe. Alikuwa anafundisha nini wana wa Israeli kipindi hicho? Hiki ni kitabu cha Mathayo sura ya 5, sura ya 5 mstari wa 38 na 39 inasema, mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino. Lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu. Lakini mtu akupiga shavu la kuume mgeuzie na la pili. Mtu akikupiga, usishindane na mwovu. Huna haja ya kushindana na mataifa. Huna haja ya kushindana na Esau. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao ndio wenye nguvu sasa hivi. Huna hata ukitaka kushindana nao jicho kwa jicho, ukitaka kushindana nao jino kwa jino, hautaweza. Hautaweza. Yahawasha ya kumaanisha kwamba jicho kwa jicho, jino kwa jino imeondolewa, lakini hiyo ukitaka kuiapply sasa hivi hautaweza. Kwa sababu gani? Kwa sababu muda wetu bado. Huu ni muda wa Esau kutawala. Amepewa hiyo mamlaka na Yahawa mwenyewe. Esau atawali kwa nguvu zake au kwa nini labda? Hapana. Ni kwa sababu Yahawa Bahashimu Yahawashai amempa hiyo nguvu, amempa hayo mamlaka ya kutawala. Yaani sisi tumewekwa chini ya Esau, sio na Esau mwenyewe, bali tumewekwa chini ya Esau na Yahawa Bahashimu Yahawashai. Kwa hiyo hata ukitaka kutimiliza lile neno la lililoandikwa jino kwa jino, jicho kwa jicho, hautaweza. Biblia inakwambia au Yahawashai mwenyewe anakwambia usishindane na mtu mwovu. Akikupiga shavu la kuume mgeuzie na la pili. Mstari wa 40 unasema, na mtu atakaye kushtaki na kutoa kanzu yako mwachie na joho pia. Mathayo sura ya 10 na mstari wa 11.
Mstari wa 16 inasema, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Tumetumwa kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Mataifa haya ni mbwa mwitu. They all hate us. They all hate us. They all hate us to the death. Wanatuchukia vibaya mno. Wanasubiri ukosee step tu. Wanasubiri ukosee step wa kuangamize. Kama vile ambavyo walikuwa wanasubiri Yahawashi kipindi hicho. Walikuwa wanatafuta neno la kumshtaki. Ndio hicho ambacho kinatokea kwetu sisi kwa mataifa. Wanasubiri wewe uanzishe ugomvi, uitwe gaidi, uitwe mchochezi, uitwe mvunja amani, uitwe una freedom hate, wanasema uitwe unasema ina hate speech, wakushtaki kwa hate speech, wakuita resist na mambo mengi kama haya. Mstari wa 17 nasema, jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga. We should be cautious. Lazima tuwe na tahadhari, tuwe wajanja kama nyoka, tuwe wapole kama ua, tuwe wenye hekima na busara kama nyoka. Unatakiwa usome mazingira, soma mazingira yako, na huna haja ya kugombana na mwovu, huna hoja ya kushindana na mataifa. Wewe kazi yako ni kuwahubiri wana wa Israeli. Full stop. Full stop. Okay. So with that I would say shalom.